Fred Vunjabei hana hela, mwoga, kaogopa mdalo na Mwambino, madeni aliyokopa. Ni maneno ya influencer Mwijaku, ambapo Mwijaku aliweza kukanusha kauli ya Diamond Platnumz ambayo alidai kwamba yeye anataka aje awe tajiri pamoja duniani anayetokea Tanzania. Ndipo ambapo Mwijaku akadai kwamba sio kweli, kwa kuwa utajiri alionao Diamond Platnumz hawezi kuzidiana na Fred Vunjabei. Ndipo ambapo Fred Vunjabei aliweza kumjibu Mwijaku, ambapo Fred Vunjabei anadai kwamba ni kweli tunahitaji huduma zenu kwenye biashara zetu, lakini ifike point mziheshimu brandi za wateja wenu na mahusiano yao na watu wengine. Kuna maisha baada ya mitandao ya kijamii. Nimeshakuonya mara nyingi, ni kufungulia mpaka mashtaka ukatuma watu yakaisha. Anasema mara ya mwisho na kuomba koma mara moja kunitaja au kutaja kampuni yetu ya Vunjabei kwenye mambo yako. Aliweza kufunguka hayo Fred Vunjabei, lakini baadaye Mwijaku ndipo akadai kwamba yeye aliomba, aliweza kujibiwa na Diamond Platnumz kwamba kama anahisi huyo tajiri wake ana hela, basi anahitaji mdahalo ili aweze kila mmoja au aweze kueleza ana nini, lakini pia anatakiwa aende na bank statement. Ndipo Mwijaku ambapo alikuja kudai kwamba Fred Vunjabei kwa sasa hana hela, alikopa. Lakini kitu cha pili akadai kwamba Fred Vunjabei ni moga kwa kuwa anaogopa kufanya mdahalo na Mwambino kwa kuwa Mwambino kwa sasa ana hela. Na kitu kingine ambacho aliogopa Fred Vunjabei kufanya mdahalo na Diamond ni pale alipoambiwa apeleke bank statement, ambapo kwa sasa yeye ni kama uchumi umemshukia kidogo. Kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba yeye Fred Vunjabei ni alimtuma aweze kuposti vitu hivyo na alilipwa, lakini akishaona vitu vimeenda kwa ukubwa zaidi huwa anaamua kurudi nyuma, na ndiyo maana ameogopa kufanya mdahalo na Mwambino. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ninapoweka.